Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Watu wawili wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali mbili ambazo zilitokea katika mji wa Machakos. Polisi wanasema dereva wa lori ambalo lilihusika kwenye ajali aliteketea hadi kiasi cha kutotambulika baada ya lori hilo kuteketea kufuatia ajali hiyo. Dereva huyo alidaiwa kugonga gari dogo la binafsi kabla ya kugonga trela ambalo lilisababisha moto. Polisi wanasema kwamba dereva huyo aliyesababisha ajali alikuwa ameandamwa na waendesha bodaboda baada ya kumgonga mtu aliyekuwa akitembea. Kamanda wa polisi Machakos, Mos Ndiwa, alithibitisha tukio hilo.
Kwa lori moja ambayo ilikuwa imefanya ajali sehemu za Machakos Girls na ilikuwa inahepa kuelekea pande za Nairobi, imekuja kugongana kichwa kwa kichwa na lori baada ya kugonga gari ndogo aina ya Nissan, na papo hapo imeweza kugonga pikipiki tatu ambazo zilikuwa zimeegezwa kando ya barabara. Dereva mmoja akawaka moto ambaye baadaye ameokolewa na kuzimwa na wafanyikazi wa petrol station ya Rubis. Mwingine amepelekwa hospitali akiwa na majeraha madogo, na pia baada ya kuzima moto kumeweza kubainika kwamba katika lori ndogo ama FH kuna anayeshukiwa kuwa ndiye alikuwa dereva ambaye amefilia ndani na amechomeka kiasi ambacho hawezi tambulika ama mwili sura haiwezi tambulika. Kwamba moto umewaka zaidi ya lisaa lizima bila kupata usaidizi wa zima moto, na hivyo imekuwa ni jambo la kushtua, jambo la kutisha katika mji wa Machakos, kwa sababu sio sawa na sio kawaida katika soko kubwa kama ya Machakos kukosa zima moto.
Gari zetu za kuzima moto zilikuja immediately, tulipiga simu, gari yetu ya hapa Machakos ikafika haraka na ikaweza kuzima huyo moto. Kitu kile cha kuhuzunisha ni kuwa huyo dereva mwenye alikuwa anajaribu kutoroka amekufia ndani, amechomeka, amekufia ndani.
Na mtazamaji, muungano